Mamlaka ya majisafi na mazingira mkoa wa Morogoro imetengewa kiasi cha shilingi milioni 175 na serikali kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji ikiwemo bwawa la Mindu, huku bwawa hilo likikabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira unaosababishwa na wakulima waliovamia na kulima mazao ya chakula na mbogamboga ndani ya mita 500.
Mashamba hamna mtu ambaye ametupa. Tunaweza tukafika hata 200 labda au mia na kitu.
Na nyinyi mlivyoingia hapa mlifanya utaratibu wowote labda wa kuweza kuonana na viongozi wa serikali ya mtaa, kijiji?
Kwa kweli hapana. Hapa kwenyewe tuna mpango wa kuondoka, isipokuwa tu tulikuwa tunaomba kwamba kwa sababu tuna mimea ambayo bado ipo. Kwa tunaomba labda gap la muda kadhaa hivi au miezi kadhaa tu tungemalizia mazao yetu tungeondoka.
Kama muda gani?
Muda labda tungepata labda kama muda wa miezi, kwa sababu kuna mengine yana muda kidogo kutoa, labda kama miezi 5 hivi.
Lazima tuwe mabalozi wazuri wa kutunza vyanzo vya maji. Tusikubali vyanzo vya maji viharibiwe. Kwa hiyo huu ujumbe tuliokuja nao hapa, na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja nitaka nijiridhishe kuona hali ilivyo. Kwa kweli hali si nzuri. Tunaweza tukalitengeneza bwawa la Mindu, lakini maji hakuna. Sawa sawa na dumu la maji, maji hamna ndani ya dumu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi tunaomba vijana tusaidiane katika kulinda vyanzo, kwa sababu sisi hapa tulipo hapa Mzinga nadhani tuko karibu sana kwenye vyanzo vya maji. Mimi nawaomba sana.